Mheshimiwa Julius Kalanga, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na upungufu wa watumishi katika sekta afya, lakini vile vile maslahi ya watumishi katika sekta ya afya imekuwa duni, hasa on call allowance ambayo serikali kwa muda mrefu sasa haijapeleka fedha hizo katika OC. Ni lini serikali itapeleka fedha hizo ili kusaidia madaktari kufanya kazi zao kwa ufanisi?
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba nijibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Julius Kalanga, mbunge wa Monduli kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, hivi leo ninavyoongea, katika maeneo yote ambayo kumekuwa na hamasa kubwa wananchi wakajiunga na CHF, hakuna tatizo la madaktari kulipwa on call allowance. Na akitaka kuchukua mfano, nimeenda Tanga pale, sasa hivi katika hizi pesa ambazo wananchi wanachangia kwa kujiunga na bima ya afya, tatizo la kulipana on call allowance si tatizo. Naomba Mheshimiwa mbunge ahamasishe maeneo ya kwake wananchi wajiunge na bima ya afya na michango ile ambayo inatolewa ya papo kwa papo, tele kwa tele. Hakika katika maeneo yote ambayo nimepita tangu utaratibu umeanza, tatizo la kulipana on call allowance si tatizo tena.